Wa leo ukimfananisha na mtoto wa darasa la kuanzia chekechea mpaka la pili kuendelea, huyu mtoto ana nafuu kubwa kuliko Mkristo wa leo. Utanielewa vizuri. Okay. Almost wengi hapa ni wazazi. Niulize swali. Ukimpeleka mtoto wako shule darasa la awali la kuanzia chekechea kupanda mpaka darasa la pili, alafu ukiona hauoni mabadiliko yoyote, kama mzazi unajisikiaje? Si ni vibaya? Awali, si awali ya kwanza, awali ya pili, alafu huoni badiliko lolote, automatic utajisikia vibaya. Kwa nini? Kwa sababu kawaida ilibidi au ajue kusoma mama, baba na kuendelea. Tuna Wakristo ambao wana miaka mingi kwenye wokovu, lakini hata neno la Mungu hawalijui. Mwanafunzi huyu anabadilishiwa. Leo atapewa hesabu ya jumlisha, kesho atapewa kutoa, kesho kutwa kuzidisha, kesho kutwa kusoma, kesho siku nyingine kutambua vitu. Huyu ni nyau, huyu ni paka, huyu ni nini. Wewe Biblia ni moja, kilichoandikwa kuanzia imeandikwa ni hicho hicho, hakijawahi kubadilika hata mara hii moja. Lakini miaka yako yote kwenye Ukristo, niambie umevuna nini kwenye Biblia yako? Umepata nini kwenye Biblia yako? Tukikukalisha mahali tuambie hii Biblia imekutendea nini, utatuambia nini? Lakini mtoto wa darasa la kwanza ulimpeleka hadi kusoma mama, baba, bibi. Sasa hivi ukimpa kitabu anafanyaje? Haya, utajilinganisha na yeye? Tuweni wa kweli, utajilinganisha na yeye? Hivi ni vitu ambavyo Mungu ananifundisha kwamba Dennis, mimi sio kwamba ni mgumu kiasi cha kutenda, ila nikuhakikishie kuna watoto ni wachanga wa Kikristo, yani wale wanaoniamini. Unajua Mungu hawezi kuita Mkristo. Mkristo ni lugha yetu. Mungu hakuiti Mkristo, Mungu anakuita mwamini au mtoto. Umemwamini. Kwa hiyo ukimwamini unakuwa mwamini wa Kristo, yani mwamini wa Mungu. Kwa Mungu asemi wa Kristo, Kristo ni lugha yangu, mimi ni tafsiri. Kwa hiyo ukimchukua mtoto ambaye umempeleka shule mwenyewe kuanzia awali mpaka darasa la pili tu hapa, na wewe mlokole una miaka 6, 7, 10 kwenye Kristo, umezaliwa nao, umeenda Sunday schools, umefundishwa mavitu mengi, lakini jipime sasa. Pamoja na kwamba mwanafunzi huyu vitabu vinabadilika, madarasa yanabadilika, leo atapewa kusoma Kiswahili, kesho Kiingereza, na anapiga hatua na anasogea na anaelewa, anajua dog, anajua cat, anajua snake. Wewe Biblia yako tangu umeanza kusoma imebadilikaga? Kuna siku ilikuwa na maandishi mengine tofauti nayo unayoona. Kuna siku sehemu imeandikwa Baba Mungu ikawa Babu Mungu. Hakuna, ni ile ile. Lakini hatua gani umepiga na Biblia ulionayo? Hakuna. Na ndio maana sasa ukisikia mahali Kristo yuko huku unakimbia, wakati mwenzako anayekuambia Kristo yuko huku, tofauti yake ni kwamba yeye amechimba chimba humu akaona vitu ambavyo wewe hukuviona. Pamoja na kwamba na Biblia anakuambia njoo sasa nikupatie hivi ambavyo mimi nimeviona humu. Kwa hiyo njoo nikuombee upate muujiza fulani. Huu muujiza kumbe ungeweza kuomba mwenyewe, ila nini? Haki zako huzijui, ila mwenzako amefanyaje? Amezijua. Hiyo ndio secret, hiyo ndio siri pekee. Kwa hiyo wewe mtazame mwanao pale nyumbani, afu jiambie, tukipelekwa kwenye tathmini kati ya huyu mtoto mwenye miaka 3 shuleni na mimi mwenye miaka 5 kwenye Ukristo, tukifanyiwa tathmini, huyu mtoto ananizidi. Anakuzidije? Yeye ndani ya miaka 3 ya kusoma shule anajua kusoma, anajua kutambua vitu. Wewe ndani ya miaka 10, 6, 5 kwenye wokovu, kitu pekee unachofahamu ni amen na zile shuhuda ndogo ndogo ambazo unasimuliwa kwenye Biblia. Kingine ukitoa amen, kingine unachojua ni mwanamke anayetoka na damu miaka mingapi? Haya, imeandikwa wapi? Tueleze. Hatujui. Uongo kweli? Na kwa nini unaijua hiyo? Kwa sababu ilihubiriwa sana hiyo historia yake kwenye mahubiri. Kuna mwanamke mmoja, acha nikueleze, alitokwa na damu miaka 12, akahangaika kwa matabibu wengi. Siku moja akadhamiria, akashika pindo la vazi. Umeisikia sana hiyo story, kama movie za nani, za Saradini, sijui kama movie za nani wengine, za kina Kanumba. Kwa hiyo umeisikia sana, imekaa kwenye nini? Kwenye akili. Haya dada, tuonyeshe ni wapi. Alafu nataka Mungu awatendee vitu vikubwa, si ndio eh? Unajua maana hii? Yaani maana yake tutaona ukitendewa. Haiwezekani. Kwa nini? Mungu sio msanii kama utamsugia kwamba Mungu najua mimi nakupendaga, sema tunakuaga busy. No, Mungu ana muda. Mungu anataka mtu ambaye anampenda kuanzia nini? Akilini. Anasema nawe mpende Bwana Mungu wako akili zako zote. Maana yake ukimpenda Bwana Mungu akili zako zote, kila kitakachofuata kitakuja baada. Lakini cha kwanza ni nani? Ni Mungu. Biblia unayo? Huna unayo? Hayo unaisomaga saa ngapi rasmi kwamba nataka nitafute siri ya Mungu kwenye neno la Mungu? Lini Unasoma unapata kitu lini? Kitu kingine tulichokariri wakati wa vitisho, ukiona umekaa ndani hapo unasikia uko Mungu wangu, Zaburi ya ngapi ile inayosema Bwana ni ngome yangu na mwamba wangu, sitaogopa mabaya, nijapopita katika maji mengi. Ndio unaitafuta muda huo, unaisoma pale. Mungu wewe ni ngome yangu na mwamba wangu, mabaya hayatanipata, na katika shida yangu nitakuita Bwana. Unaisoma pale, ukimaliza ukisikia nje kumetulia, unasemaje? Amen, unalala. Basi lini ulisema hivi hivi, mimi nitakuwa naombewa ugonjwa mpaka lini? Lini? Ambao unasema hivi lini? Mimi nitakuwa naombewa ugonjwa mpaka lini? Yaani kwamba nikisikia tu kuna hali fulani huko ndani ya siku, imekaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, nimepima ugonjwa haonekani, inabidi niende nikaombewe. Hivi lini nitaombewa? Kwa nini sijue Mungu anasemaje kuhusu magonjwa mimi mwenyewe? Kwa hiyo ukakaa ukastadi topic ya namna ya kupona kiungu. Ni topic. Kwa hiyo kuna topic kwenye Biblia inahusu nini? Magonjwa tu. Kwa hiyo unaamua kuikata topic au kuijua topic ya kupona magonjwa kwa njia ya neno au kiungu. Unaisoma vizuri, maana unaingia kwenye Biblia, unatafuta namna gani naweza kutembea kwenye afya njema kwa msaada wa Mungu. Unamaliza hiyo topic. Kwa hiyo mtu yoyote akija kwako akisema vinaumwa, unajua bonyeze wapi apone. Unajua daktari kupa dawa yake anakuambiaje? Kutwa mara tatu. Na unakuwa mwaminifu. Kutwa mara tatu unameza kwa uaminifu. Uongo kweli? Na akisema ule kwanza ndio umeze. Mtu wa Mungu utajitahidi ule kwanza. Lakini Mungu akikwambia hivi, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, uyatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kutenda sawa sawa na yaliyoandikwa humo. Unaisoma hapo unapita. Kesho uko kwenye hitaji fulani, umesahau kwamba uliambiwa nini? Kitabu hiki cha Torati. Kinachotokea ni nini? Mungu wangu umeniacha. Wewe Mungu akuache uishi. Mungu akikuacha unaishi, huwezi kuishi tena. Mungu wangu umeniacha. Nimekulilia mchana kutwa hujanisikia. Hajakwambia mlilie, amekwambia kitabu hiki cha Torati. Nini kimenipata? Sina amani. Mungu anasemaje kuhusu amani? Hiyo ni topic nayo. Unaenda unaikata topic. Tunasema kuikata maana yake unaisoma mambo ya amani. Paulo anasemaje? Furahini. Tena nasema maana yake una njaa, furahi. Una ugonjwa ndani yako, furahi. Madeni yamekusonga, furahi. Kuna mambo hayaendi vizuri, furahi. Tiba ya ukosefu wa amani ni kufurahi kwa lazima. Ukifurahi kwa lazima, ukosefu wa amani unafanyaje? Unaondoka. Ukosefu wa amani ni pepo. Wewe unasema ni hali ya kawaida, ni pepo. Na ili pepo halipatani na furaha. Jiulize, anayekuandikia furahi, tena anasema furahini, alikuwa wapi? Gerezani. Lakini anakuandikia wewe furahi. Maana yake alikuwa anafanyaje? Alikuwa anafurahi. Alikaa kifungoni. Alikaa kifungoni, ghafla malango akafanyaje? Yakafunguka akatoka. Kwa nini? Hakulalamika, hakuwa mtu wa huzuni. Wewe sasa ndugu yangu, piga tu mpango wako hapo wa kibiashara pa ukwame. Yaani tayari ugumu wote wa maisha unaona mbele yako hapo, unaona huwezi kutoboa ng'ambo ya pili. Tayari unalivuta pepo la huzuni, pepo la unyonge, pepo la wasiwasi, pepo la hofu inaingia ndani yako. Asubuhi umetoka ukiwa na tabasamu, jioni unarudi, watoto wakikusemesha, tokeni hapa, tutapiga. Watu wanakosa. Hiyo ni hasira yako tu mama, ni hasira yako tu ndugu yangu. Lakini shida sio nini? Sio watoto, shida ni nini? Ni wewe. Kwa nini? Ulikaribisha huzuni ilivyoingia ndani yako, ukayaita mapepo yakakaa ndani yako. Kwa hiyo dawa pekee ya kuyafukuza, wala uhitaji nabii ya kuombee, uhitaji aposto akuombee, mwekee mkono, no. Ukifurahi tu na ukajua hiyo ni topic inayohusiana na nini? Ya furaha, imeisha. Yesu anasema hivi, wajapowatenda mabaya kama haya, furahini kwa kuwa ndivyo na Wakristo wengine wote walivyofanyiwaga. Kwa hiyo kumbe ukiteswa kama mtu wa Mungu, hutakiwi kuogopa. Ukitengwa kama mtu wa Mungu, hutakiwi kuogopa. Ukiona kuna mavita na kusogelea, jiamini, sema namshukuru Mungu kwa sababu Mungu amejua naliweza hili. Biblia inasema hivi, Mungu hawezi kuruhusu jaribu lililo nje ya nini? Ya uwezo wako. Sasa wewe jaribu limekuja, unakosa furaha. Mungu, yaani Mungu anaweza kukuambia hivi, jaribu litakuja ila utashinda kwa sababu mimi siwezi kuruhusu jaribu kubwa kuliko nini? Uwezo wako. Sasa kama Mungu ameshakwambia hivi, unaogopa nini sasa? Yaani Mungu anakuambia hivi, ase, nakubebesha huu mzigo, najua ni mzito, lakini mimi najua unauweza. Alafu wewe ushaambiwa kabisa hivyo. Alafu unaanza kuhuzunika, kuwa na wasiwasi, kuwa na pressure. Umeshaambiwa unaweza. Kwa cha kufanya na ubebe ule mzigo. Lakini kwenye akili yangu lazima neno moja niingie. Nimeambiwa na uweza. Alinipa mzigo, ananijua mimi kuliko ninavyojijua. Kwa hiyo amejua mimi na uweza. Pengine kuna aina ya nguvu ninayo, mimi sijui, ila alinipa mzigo amesemaje? Na uweza, na ubeba. Jaribu naliendea, unatokea ng'ambo ya pili, wala kuuliza umefanya fanyaje? Unaambia hata mimi sijui, ninachojua Bwana ametenda mema. Tukiambiwa haya, mambo yatakuwa mepesi sana.